Bwana Yesu asifiwe. Tunashukuru kwa ajili ya neno, naamini kwamba tumebarikiwa. Basi naomba tusimame. Kipengele kile cha 18, imani ya Nikea. Twasimama pamoja na Wakristo wa karne zote duniani kote kuikiri imani yetu kwa maneno ya imani ya Nikea. Pamoja.
Namwamini Mungu mmoja, Baba Mwenyezi, Muumba mbingu na nchi na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Na Bwana mmoja Yesu Kristo, mwana wa pekee wa Mungu, mwana wa azali wa Baba, yu Mungu kutoka katika Mungu, yu nuru kutoka katika nuru, yu kweli kutoka katika Mungu kweli,
Yu mwana wa azali,
hakuumbwa,
mwenye uungu moja na Baba. Kwa yeye huyo vitu vyote viliumbwa, aliyeshuka kutoka mbinguni kwa ajili yetu wanadamu na kwa wokovu wetu akafanyika mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu katika Bikira Mariamu, akawa mwanadamu, akasulubiwa kwa ajili yetu wakati wa utawala wa Pontio Pilato, aliteswa, akazikwa, siku ya tatu akafufuka kama yanenavyo maandiko matakatifu, akapaa mbinguni, ameketi mkono wa kuume wa Baba, naye atakuja tena kwa utukufu kuwahukumu watu walio hai na waliokufa, na milki yake haina mwisho. Namwamini Roho Mtakatifu, Bwana mtoa uzima, atokaye katika Baba na Mwana, anayeabudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana, aliyenena kwa midomo ya manabii. Naamini kanisa moja takatifu apostoliko ulimwenguni kote. Nakiri ubatizo mmoja wa kuondolewa dhambi, natazamia kufufuliwa kwa wafu na uzima wa zamani zijazo.
Amen. Basi tuketi ama tupige magoti. Kipengele kile cha 19, ujalie kwamba maaskofu wetu na viongozi wa makanisa wawe na hekima na waseme kwa kauli moja.
Amen. Bwana uturehemu.
Jalie kwamba viongozi wa nchi yetu wazingatie haki katika uongozi wao.
Amen. Bwana uturehemu.
Jalie kwamba haki iwe ngao na mlinzi kwetu.
Amen. Bwana uturehemu.
Utujalie amani nchini na watu wapate kufanikiwa.
Amen. Bwana uturehemu.
Jalie kwamba wanyama wa kufuga wastawi na samaki wajae katika bahari na maziwa na mito yetu.
Amen. Bwana uturehemu.
Jalie rutuba mashambani na mimea inawiri.
Amen. Bwana uturehemu.
Utujalie kutafuta amani kati yetu na maadui zetu.
Amen. Bwana uturehemu.
Jalie kwamba upendo wa Baba wafikie walio ukiwa, waliofiwa na watesekao.
Amen. Bwana uturehemu.
Utuondolee, twakusihi, hatari zote katika mapito ya dunia.
Haleluya, Bwana wa rehema yu pamoja nasi.
Sikieni maneno ya kutia moyo na changamoto yaliyosemwa na Mwokozi wetu Kristo kwa wote wanaomtii kwa kweli. Mtu yeyote akitaka kuwa mfuasi wangu, ni lazima ajikane nafsi yake, auchukue msalaba wake kila siku anifate. Maana mtu anayetaka kuyaokoa maisha yake mwenyewe atayapoteza, lakini anayeyapoteza maisha yake kwa ajili yangu atayaokoa. Tena Kristo anasema, njoni kwangu nyinyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Basi nyinyi nyote mlio na toba la kweli na la moyo, mlio na upendano na majirani zenu, mnaokusudia kuishi maisha mapya na kuzifata njia za Kristo Yesu, karibuni kwa imani kaipokee sakramenti hii takatifu kwa faraja yenu. Basi na tuziungame dhambi zetu mbele za Mwenyezi Mungu kwa unyenyekevu, sote kwa pamoja. Mungu mwenye enzi,
Muumba wa vitu vyote, umetuumba sisi kwa mfano wako mwenyewe, ila sisi tumejichafua na kuharibu mfano wako kwa kukataa upendo wako na kuwachukiza majirani zetu. Tumetenda maovu na kukosa kutenda yaliyo mema.
Tunasikitika sana na kuyatubia makosa yetu. Ututakase na kutusamehe kwa ajili ya dhabihu ya mwanao Yesu Kristo. Utuumbe upya.
Na utuongoze kwa Roho wako Mfariji. Naomba haya kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Amen.
Mwenyezi Mungu ambaye upendo wake thabiti ni mkuu kama mbingu zilivyo juu ya dunia, awaondolee mbali dhambi zenu kama mashariki ilivyo mbali na magharibi. Mungu ayaimarishe maisha yenu katika ufalme wake, awajalie haki yake hadi siku ya mwisho, kwa huruma yake Yesu Kristo aliye kuhani wetu mwenye huruma.
Amen.
Pamoja, asante Baba kwa msamaha.
Twaikaribia meza yako kama watoto wako, sio kwa kudhania, bali kwa kuhesabiwa haki, si kwa kujitumainia wenyewe, bali kwa neno lako. Tu wenye njaa na kiu ya haki, twaomba kwamba mioyo yetu ishibishwe na mwili na damu ya mwanao Yesu Kristo mwenye haki. Amen.
Basi tusimame sote. Amani ya Bwana iwe nanyi daima. Basi tupiane ishara ya amani. Mpe mwenzako mkono, mkono wa amani, mkono wa kwamba Roho wa Mungu yuko. Amani kwako.
Amani, amani ya Bwana. Amani, amani, amani ya Bwana. Amani, amani ya Bwana.
Amani,
Amani ya Bwana.
amani,
Amani ya Bwana.
amani,
Amani ya Bwana.
amani.
Wimbo wa sadaka, wimbo wa 135.
Wimbo wa sadaka, wimbo wa 135, msalabani pa Mwokozi, hapo niliomba upo.
Msalabani pa Mwokozi, hapo niliomba upozi, akaniokoa mpenzi, Mwana wa Mungu, haleluya, Mwana wa Mungu, Bwana Yesu Mwokozi wangu, akaniokoa mpenzi, Mwana wa Mungu, chini ya mti msumbufu.
Mwana.
Niliomba utakatifu, alinikomboa kwa damu, Mwana wa Mungu, haleluya, Mwana wa Mungu, Bwana Yesu
Mwokozi wangu, alinikomboa kwa damu, Mwana wa Mungu, aliniokoa dhambini.
Pia mtini nani Mwana wa Mungu, haleluya, Mwana wa Mungu, Yesu
Basi tuombe. Mwenyezi Mungu Baba yetu wa mbinguni, asante kwa utajiri wako mkuu Baba, ukatubariki. Pokea Baba sadaka hizi pamoja na fungu la kumi, zipate Baba kufanya kazi ya kutukuza jina lako, tena Baba kuendeza kusudi lako kwetu. Zidi kutubariki, bariki kazi ya mkono ya watu wako Bwana, wanapoondoka asubuhi na kurudi jioni, Baba waone utukufu na wema wako katika maisha yao. Tumeomba hayo kupitia Yesu Kristo Bwana na mkombozi wetu. Amen.
Ukurasa ule wa 182 tukiwa tumesimama, ukurasa wa 182. Mwenyezi Mungu milikie vyote, tukushukuru kwa kumtoa mwanao afe msalabani kwa ajili yetu sisi na yetu ya vyote. Tumiminie Roho kwa mfariji tunapomkumbuka mwanao Yesu Kristo alivyotuamuru kupitia vipawa hivi vya uumbaji wako. Siku ule ule aliyosalitiwa, yeye alitoa mkate akakushukuru, kaumega, kisha akawapa wanafunzi wake akisema, twaeni mle, huu ndio mwili wangu tolewao kwa ajili yenu. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu.
Amen. Mwili wake uliharibiwa kwa ajili yetu.
Vivyo baada ya kula, alikitoa kikombe, akakushukuru, akawapa akisema, nyweni nyote, hii ndiyo damu yangu ya agano jipya imwagikayo kwa ajili yenu na watu wengi kwa msamaha wa dhambi. Fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu.
Kristo amekufa, Kristo amefufuka, Kristo atakuja tena.
Tundugu na dada, kwa damu ya Kristo.
Tumekufa pamoja naye, tutafufuka pamoja naye, tutaishi pamoja naye.
Kwa hiyo Baba wa mbinguni, utusikie tunaposherehekea agano hili kwa furaha, tukingojea kurudi kwake Mwokozi wetu Yesu Kristo. Alikufa kwa ajili yetu, akalipa fidia kamili ya dhambi za dunia nzima, sadaka timilifu iliyotosha. Ulikubali sadaka yake kwa kumfufua na kumpa utukufu katika mkono wako wa kuume huko mbinguni.
Amin. Yesu ni Bwana.
Hii ndiyo karamu ya ushindi.
Mwana-kondoo aliyeuawa ameanza enzi ya utawala wake. Haleluya.
Basi tuketi ama tupige magoti, na kama Mwokozi wetu alivyotufundisha, tuna ujasiri kuomba kwa pamoja. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Tupe leo chakula chetu cha kila siku, utusamehe makosa yetu kama sisi tunavyosamehe waliotukosea, usitutie katika majaribu, lakini tuokoe na yule mwovu. Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen. Twaumega mkate huu tushiriki mwili wa Kristo.
Japokuwa tu wengi, tu mwili mmoja, kwa maana sote twaushiriki mkate mmoja.
Kikombe hiki cha baraka tunachokibariki. Karibuni kwa imani na mpokee kwa imani na tumaini. Kristo yu hai milele. Mwana kondoo wa Mungu uchukuaye dhambi za ulimwengu. Mwana kondoo wa Mungu uchukuaye dhambi za ulimwengu. Mwana kondoo wa Mungu uchukuaye dhambi za ulimwengu. Huu ni mwili wa Bwana wetu Yesu Kristo uliotolewa kwa ajili yako, ukuhifadhi mwili na roho hata uzima wa milele. Toa ule huu, kumbuka kuwa Kristo alikufa kwa ajili yako. Umle yeye moyoni mwako kwa imani ukishukuru. Na hii ni damu ya Bwana wetu Yesu Kristo iliyomwagika kwa ajili yako, Ikuhifadhi mwili na roho hata uzima wa milele. Unywe hii, kumbuka kuwa damu ya Kristo ilimwagika kwa ajili yako. Uwe na shukurani. Amen.
145 wimbo. 145.
Basi wale wote wanaoshiriki, tunachukua nafasi hii kuwakaribisha tukaweze kushiriki meza pamoja, wale wote wanaoshiriki.
Damu imebubujika ya imani, nanioga wenye taka usafi wa kweli.
Tusimame sote. Ukurasa ule wa 189. Tuombe pamoja sala ile ya 32, sala ile ya baada ya chakula cha Bwana. Mungu Mwenyezi, Baba yetu ishie milele, Tumeketi miguuni pako tukajifunza kutokana na neno lako na kula mezani pako. Twashukuru tena twakusifu kwa kutukubali katika jamaa yako. Tufumue na baraka sasa, e Bwana, kaishi na kukushuhudia katika uwezo wa Roho wako, kwa Yesu Kristo aliyefufuka kutoka kwa wafu. Amen, amen. Basi tuketi, nimwachie nafasi mchungaji kaendelee katika sehemu hiyo ya wanaume kama.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kama hoe wanaume huo. Oh, karibu chairman wa uendelee na ile. I want to give you only 5 minutes. At most 5 minutes. Yaani ukienda zaidi, yaani sio zinafika dakika 5. So hata dakika moja pia unaweza tumia. Tunafanya mambo makubwa kwa njia ndogo.
Amen. Nilikuwa nataka kumsamea mchungaji kwa sababu amenidanganya. Hawezi kutuambia leo ni siku ya kama na apunguze siku yote tupe dakika 5 tu peke yake. Yaani itakuwa siku ya mchungaji. Amen. Lakini kwa sababu ndiye kusema ni mpaka tumsikize, si ndio? Maanake mtoto mtiifu hula vitu vya baba. Sasa niko na tangazo moja kabla tujaendelea. Mnamo wiki hii tunafunga leo, tulikuwa na prayer breakfast. Ilikuwa kule kanisa letu la Vikobani. Na ninataka niwashukuru sana, manake attendance kwa Punda tulikuwa namba 3. Tujipigie makofi. Tulikuwa tukipambana na makanisa makubwa kama Changamwe. Tulikuwa tukipambana na kama Soweto ambao wanakuwa na watu 40. Tulikuwa tunapambana na kanisa kama Migandini. Lakini si unaona tulikuwa namba. Sasa swali kubwa sio hiyo namba tulikuja, ni tunaweza kudumisha hiyo namba. Hiyo ndio muhimu. Tunaweza? Na sasa kama mnataka tuweze, ni yule ambaye hakuwa awe. Amen. Sisi wanaume hatuna maneno mingi, na hiyo tushamaliza, si ndio? Sasa leo ni siku yetu, na wakati wa mama walikuwa na siku yao tuliwashika mkono. Sasa mimi nashindwa wamama walienda wapi leo? Wako wapi? Hata wakati tulikuwa tunaongea kizungu hawakuwa hapo. Na nimeona ni vizuri watu kujifundisha kizungu, sio kuja ukipata mchina amefunga pale unamwambia China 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 na usemi kitu kingine. Si ndio? Ama nimesikia Mwangi akimuongelesha, ama ulimuongelesha Kichinese? Unasikia maneno ndio kama hayo. Hiyo maneno tulikuwa nayo asubuhi. Kwa hivyo bila kuenda mbele, bila kukaa mahali pamoja ili gari isonge, tulikuwa na mipangilio ya matoleo yetu kwa ward. Na wanaume wote ambao wako kwa executive ambao hatujakutana kwa ward, ni lazima tukutane kwa ward. Maana tusipokutana kwa ward tutakutana njiani na nitakudai kama deni. Na mimi nina mazoea ya kudai watu kwa sababu nafanya kazi ya biashara na kukopesha watu. Kwa hivyo sioni big deal nikikudai. Amen. Na mimi nakwambia ukweli. Kwa hivyo tukutane pale kwa ward. Kama hauko kwa mtandao useme, na kama uko mtandaoni na wewe hukuonekana ni deni yangu. Na hata hiyo sina huruma. Si ndio? Juzi tulikuwa tunaongea na mtu mwingine akaniambia huruma iko Nairobi, huku Mombasa ni shika adabu. Kwa hivyo sasa tuangalie tuko upande gani. Sisi tuko Mombasa. Kwa hivyo sasa huruma waachie watu wa Nairobi. Kwa watu ambao wachangisho ambazo sio za mtandaoni, tulikuwa tunakuja hapa asubuhi, kila mtu ananisalimia kama chairman. Na si mlinichagua? Sio mimi nilijichagua, ama kulikuwa na rigging. Mlinichagua, kwa hivyo kila mtu ni lazima anisalimie leo. Imagine nimesalimiwa na Archdeacon leo.
Can you imagine? Sasa wewe utakosaje kunisalimia? Lakini ajabu unisalimii bure. Kwa hivyo mimi nilikuwa naona hii kikapu ni ndogo. Kwa hivyo tukianza na development chairman, unajua ile maneno ile tulifanya. Nataka turudie hiyo kwa sababu dakika yangu imebaki mbili. Mpaka huyo unisalimie ndio tuseme ile kitu. Hii nyingine asubuhi iliisha ile, wewe nawe acha mambo ya kale ile. Saa hii nangoja salamu. Good, good, good. Na mnapiga makofi ukiona Vickers Warden alisema haitwi development chairman, anaitwa I and P. Sasa hiyo bado kujua. Bado kujua I and P.
Remember the duck.
Remember the duck. Jack, Jack, do you remember the duck? Makofi kwake. Tulikuwa tunasema asubuhi doing big things in a small way. Sasa amefanya mlima, amechukua mlima akaweka kwa paper bag. Come. Tuendelee, tuendelee chap chap. Lakini ukumbuke remember the duck. Haya, salamu let salamu. Mpaka unisalimie. Anasema leo tumechinja duck. Kwa hivyo hakuna mtu kutoka hapa bila kukula hiyo duck. Wanaume, wanaume, pisha watu, pisha watu hapa. Namba ya wall iko hapa. Madedo niandikie. Remember the duck. Mbona huyo hujamwambia? Mbona hujamwambia? Hao hawajui wakutane nao kwa sahani ama? Huyo umeona amenisalimia hivyo, amefanya ile maneno mengine. Wamama, Chaledi, wamama, where are you? Where is people? Nangoja wamama, nangoja wamama. Nangoja Vickers Warden.
Nani mwingine ameweka kwa paybill? Andike jina yake. Wanaume.
Madedo wamama, wamama, wamama ndio nangoja. Sorry, sorry. Salimia mimi. Salimia mimi. Hello. Hello. Hello boys.
Haya, amekusalimia naye. Mimi nishakusalimia kwa paybill.
Haya. Andika bibi mama. Chairlady, treasurer, secretary. Si mmesikia hiyo kizungu natamka mzuri? Wa wamama.
Wamama mwenye ameweka kwa paybill andike jina yake na amount.
Hao wamama wote hakuna hata mama mtongoji hawajanisalimia.
Wasindikiza
Hawawezi kuja kunisalimia. Umetaka?
Sisi tunataka tuhesabu zetu.
Wanaume hawajahesabu zao, si ndio? Hawajafanya fair.
Hatuelewi mbona zinawekwa tu. Ama ni muda tunaokoa.
No. Ah, watuambie vizuri.
Yetu tunahesabu wamama tulichanga changa yenye tuliweza na tulipata 3,550.
Sisi hatuwezi piga makofi.
Hatuwezi piga makofi.
Nataka tuangalie justice.
Alafu nyinyi nyote mnatupatia 3,000.
Yaani sasa
Sisi hatukupata barua zenu.
chair, sikiza, wamechanga ngapi?
Hamkututumia barua. Sisi tuliwaandikia, nyinyi hamkutuandikia.
Watupatia 3,000, wakumbushe the dark.
Ngoje. Sawa. Hii ndio sawa. Asanteni wachungaji, kwanza naangalia huko kama naangaliwa vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Wametuletea mchango wao wa 3500, yaani 3500. Wanaume hapa kwa kikapu nimehesabu nimepata 1100. Hebu tuwapigie, hebu tujipigie makofi kina mama. Nimesema kina mama tujipigie makofi mazuri.
Na mimi nikapiga.
Umeangalia wapi?
Alafu tena kitu kwa paybill.
Umeangalia wapi?
Oh.
Umeangalia wapi?
Hapo kwa kikapu.
Si hiyo. Toka asubuhi kazi imeanza.
Si museme basi, hamjasema.
Kwani wewe ukisikia daka uelewi?
Haya, alafu wameongeza paybill kina mama 1000, 4500. Tupigie makofi kina mama mazuri.
Hawajafikisha watu wawili.
4550.
Haya, sawa. Sasa watu waambie kama paybill kwao kuna ngapi, alafu ndo tuanze negotiation. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ah, unasindikiza baba. Oh, yaani kina baba wanasindikizwa. Ala.
Ya wamama.
Oh.
Hapana.
Haya, hebu tusikize huku madhabahuni kama unasindikiza wapi. Bwana Yesu asifiwe.
Mchungaji wote kubadilisha, amesindikiza wa baba.
Haya, baba Shiriko amesindikiza wa baba na 500, makofi kwake. Hii ni ya baba, si ndio?
Ya baba.
Amesindikiza baba ambaye hayuko. Kuna baba amerudi mahali hayuko.
Siku ya leo ile
Unajua yeye ni shingo, kuna kichwa haiko hapa leo.
hii ni ya baba leo.
Haya. Kuna mwingine? Nirudi kwako. Oh. Oh. Haya, tumsikize mwenyezi. Naomba aongee mwenyewe kama atasindikiza baba ama kina mama, sawa? Oh, amesalimia chairman.
Wababa oye!
Sawa sawa, asanteni sana. Kuna wengine kuongezea. Haya, mimi nimesindikiza wa baba kwa paybill
Amina, nasindikiza live.
Na ngapi?
1000.
Andika hapo madeni.
Andika, andika hapo.
Andika hapo. Lakini baba tuko mbele. Kule kuna ngapi? Unajua bado hawajasema za paybill ni ngapi? Oh, sawa. Wamesema kwamba za wanaume ni nyingi, hazitangazwi hadharani. Sawa sawa.
Sasa kama sisi wa mama,
Haya, sikizeni sasa, tunahesabu pesa sasa vizuri.
sasa kama sisi wa mama tunawaunga mkono mwanaume mmoja 3,000, watasemaje wametutolea 3,000? Barua hazina neno hata ziko kule posta.
Wanasema kwamba eti haya, anashindikiza chairman.
Mimi nimejisindikiza kwa sababu naona watu wanasindikiza na
Haya, chairman amejisindikiza na 500, makofi kwake.
Mchungaji amenisindikiza na 1,000, namshukuru sana. Si ndio? Tumpigie makofi. Unajua hawezi kujiitishia makofi. Lakini amefanya kitu ya maana. Amen. Tumeokoa muda. Mungu ametubariki.
Hata kujua. Haya, nafikiri utajua kwa mtandao baadaye. Watahesabu zote kwa pamoja zile walizohesabu. Lakini hapa watoe 4500 ya kina mama ndio wahesabu zile zao. Sawa sawa. Tutakuwa nao bampa tu bampa, msijali.
Zote ni zetu, zetu ni zetu sasa hizi. Ni zetu zote. Tunaandika pamoja.
Twasema asante, twasema asante, twasema asante, ewe Mungu wa, kwani hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, ewe Mungu wa. Sehemu ile ya 35, sehemu ya 35, mashaka yetu yote, taabu zetu zote, kazi zote za mwovu shetani, Matumaini yetu yote. Acha Archdeacon tumalizie na baraka.
Amani ya Mungu ipitayo fahamu zote iwalinde mioyo yenu na nia zenu katika hali ya kujua na kupenda Mungu na mwanawe Yesu Kristo Bwana wetu. Na baraka ya Mungu Mwenyezi, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu iwe kwenyu na ikae nanyi milele na milele.
Enendeni na amani mkimpenda na kumtumikia Bwana kwa jina la Kristo. Amen. Asante, tamkaribisha Archdeacon kwa ajili ya kuwafanyia induction PCC members.
Thank you. Amen. Bwana asifiwe. Induction ya PCC members. Karibuni. All duly elected members. Please karibuni.
Haya, njooni PCC.
Karibuni. Tuko ready, sio? Okay. Asanteni sana duly elected PCC members. Ni shukrani kwa Mungu. Bila mwito hamwezi kukubali kufanya kazi ya kanisa, lakini mmekubali mwito, na pia Mungu aliyewaita, aliyewatuma hatawaacha nyinyi kamwe. Bwana asifiwe. Nanyi pia msichoke kufanya kazi ya Mungu, tena msinungunike mkiwa mnafanya kazi ya Mungu. Mungu hataki hivyo, complain hataki. Kama umeamua mimi nitasimamia Mungu kwa kupitia huduma la kanisa, fanya kwa nguvu yako, kwa moyo wako, bila kuangalia binadamu. Ukiangalia binadamu hutaweza kuendelea mbele, lakini angalia hiyo msalaba ambayo saa hii tumesema shida yetu yote tutapeleka msalabani. Bwana asifiwe. Basi Parochial Church Council ni Executive Church Council, wakiwa wamekuwa mandated to regulate, deliberate, discuss all matters of the parish, including the financial records we are receiving from the church. PCC or the governing council. Vile mjuavyo, Synod is the governing council of the diocese, but PCC is the governing council whose decision always ensure that everything here is going on well for the glory of God. Na mjue ya kwamba once you are elected, our church, Anglican Church of Kenya, sisi tuko na duties and priorities. And the first duty of our church, of the PCC mliochaguliwa, ni kulipa deni ama kota frequently, regularly, bila kukoma. By so doing, we have supported the diocese
We have supported our bishop. So you make sure that other things behind quota ndio first priority. The second thing as PCC, development of ACK kwa Punda ni yenu, and it is overriding, and this comes as second. Mnaangalia vile mnaweza kutangaza. Mko na wahudumu ambao mmeletewa hapa na Baba Askofu, wako na allowances ya kuwawezesha kukamilisha kazi ya Mungu. Hawa sasa ni full time kama mchungaji yetu yuko hapa, so you make sure that that is actually priority number 2, development and other things follow. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa mahali ambapo mchungaji anaenda barabarani analialia, hata hapewi chochote, hata kutoka jana nilishinda na njaa, ni kanisa mzuri? Sio mzuri. Kwa hivyo you make sure that everything is okay. Mungu awajalie mema na baraka zote, na mimi nawaombea. Kwa hivyo you will say after me. Mimi nikisema mimi, nataja jina yenu. Mimi nikisema Archdeacon Geoffrey Dida, na wewe unataja jina yako. Bwana Yesu asifiwe. And then after me, mimi ikiwa nimechaguliwa kama PCC, nitamtumikia Mungu wangu kwa moyo wangu wote na kwa bidii, kwa mambo yote yaliyo ni ya haki, yaliyo ni ya kweli, yaliyo ni ya staha, na nitahakikisha nitakuwa front line bila kuenda kinyume kwa njia yoyote ile, ili kazi ya Mungu isimame na iendelee mbele zaidi na zaidi. Ewe Mwenyezi Mungu, unisaidie. Nami pia nawaombea mpate msaada hata ya Roho Mtakatifu kutoka kwa Mungu, na nyinyi pia mjiombeni, na mimi pia nawainduct kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Nendeni mkafanye kazi ya Mungu. Amen.
Haya, tupigie makofi mazuri PCC yetu. Amen. Bwana wabariki kwa hiyo kibali na neema katika hali ya kumtukuza Bwana. Kwa hivyo tumekamilisha ibada yetu. Msiende, kuna chakula. Sawa sawa. Tumechelewa ili mkule lunch hapa. Tungemaliza mapema mungeacha chakula yetu. Kwa hivyo ya kama nikisema yetu kama sawa. Asanteni, tutapata wimbo wa kutoka 405, Niongoze Bwana Mungu. Wimbo wa kutoka ni 405. Naomba sote tusimame. Naomba sote tusimame. Niongoze Bwana